Tupo kwenye hospitali ya afya ya akili kwa maana ya Mirembe Hospital ambayo inapatikana hapa Dodoma, lakini miongoni mwa watu ambao wamehusika kwenye pasi ya upendo ni huyu hapa ambaye atajitambulisha kwa majina na wapi ambapo anatokea. Bwana, mambo vipi?
Da, fresh kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Fadhili Mwenyemvua Masudi, ni mchezaji wa Dodoma Jiji. Sisi tunashukuru Mungu kwa siku ya leo tumefika salama katika hospitali ya afya ya Mirembe ya akili, na pia tunamshukuru Mungu kwa kuweza kufikisha misaada yetu hapa salama, na pia tumekuja kutoa pasi yetu ya upendo. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, jambo letu limeenda salama na limemalizika salama.
Na nini rai yako kwa wale ambao bado labda hawajafanya kitu kama hiki?
Na sisi tunawashauri kwa sababu ni kitu kizuri kwa jamii kuja kuwaletea misaada kama hii, inapendeza, na pia Mwenyezi Mungu pia anaenda kubariki. Kwa kila kitu kitakuwa sawa kama vifaa kama hivi mnakuja kutoa, Mungu naye pia anabariki kwa kila kitu.
Na hii itakuwa ni mwisho wa wewe kufanya hiki kitu ama itakuwa ni mwendelezo?
Hii itakuwa ni mwendelezo zaidi na zaidi kadri siku zinavyokuwa zinaenda, tutazidi kufanya jambo kama hili.
Na unawaambiaje waandaaji wa pasi ya upendo kanda ya kati?
Mimi nawaambia nawapongeza sana na nawapa sana hongera, na wazidi na waendelee na waendelee, lisiishie siku ya leo, na siku nyingine tena liendelee zaidi na zaidi.
Asante sana.
Asante pia.